Na unafanya kazi hata uvae suti, hata uvae ama nini. Hata unaweza enda mahali tu na upe na uingie tu mahali ukae pale, ukae huko nyuma. Ikiwa kuna nuru ndani yako, hapana, hautakaa. Utasikia mtu wa Mungu, sikuje ukae hapa. Haleluya. Maana kuna nuru inaonekana ndani yako. Eh, Bwana asifiwe. Na mahali kuna nuru, hapo ni mahali ambapo kuna tumaini. Bwana asifiwe. Nilikuwa naangalia saa zingine wakati wa usiku. Ukichukua tochi uwakishe hivi, usimame pale nje, uwakishe tu hata ushike hivi. Unaona tu vidudu vingine tunapepea pepea hivi, tunakuja kukaribia kwa taa. Haleluya. Maana tunaona ya kwamba hapa ni afadhali. Hapa kuna kitu ambacho kisicho cha kawaida. Haleluya. Kwa nini isikae huko nje? Si kwa sababu inaona huo mwanga. Inaona ya kwamba huu mwanga ni wa faida kwangu. Nikienda pale at least ninaona tu vitu. Bwana asifiwe. Hivyo hivyo ukiwa mtu wa Mungu ambaye umeokoka, hivyo ndivyo unastahili kuonekana. Bwana asifiwe. Ati unastahili kwa mahali watu kama wamekosana na papatikane jibu. Haleluya. Yaani ukienda pale wanajua kwamba sasa kila kitu imekuwa sawa. Lakini kama hakuna nuru ndani yako, nasema huyo akikuja hapa, kila mtu ataenda na njia yake. Bwana asifiwe. Kuangaza na test. Haleluya. Maana dhamana ya Mkristo ni test. Ni nini iko ndani yako? Haleluya. Ni nini hiyo inafanya watu wamtamani Mungu? Maana hiyo ndio kusudi la Mungu. Ukapeleke ujumbe. Haleluya. Haujaokolewa bure. Haujafanyika kiumbe kipya bure. Ni kwa sababu kuna kazi. Usiangalie wewe nafsi yako wewe mwenyewe. Ukae ukijua nyuma yako umezungukwa na wingu la mashahidi. Bwana asifiwe. Wakati unapotembea umezungukwa, na ukitaka kujua, hebu jaribu kufanya kitu pale, ndio utajua kuna mashahidi. Haleluya. Unasikia maneno mengine hata hujaisikia. Eh? Alikuwa nadhani umejificha. Kumbe hujui mashahidi wako tu nyuma yako. Unasikia tu na ulikuwa unaenda kufanya mambo mengine, unasikia hii. Mtu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa sababu umezungukwa na mashahidi wako kila kona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni heri nuru ipatikane ndani yako. Ni heri wokovu wako uwe na test. Ili watu wanapokutazama wanasema ya kwamba hata mimi natamani kuokoka. Hata mimi natamani jinsi unavyokaa. Bwana asifiwe. Tukawa mfano mwema. Unajua wakati mtu wa Mungu amesimama, ni watu wengi sana huwa wanafaidika. Bwana asifiwe. Ni watu wengi sana huwa wanafaidika. Wenyewe hata hawajui. Bwana asifiwe. Maana kuna mtu aliokoka na yeye hata hujui kama alikuwa anakuangalia. Kuna mtu saa hii anamfuata Mungu, anampenda Mungu kwa sababu aliona kitu kwako. Kwa nini nadhani lazima kuambie? Haleluya. Anaonaga tu na ananyamaza. Anaonaga tu na ananyamaza. Lakini anaenda akichukua hatua na anasema kumbe huyu Mungu ni mzuri. Kumbe huyu Mungu anaweza toa mtu mahali. Na sasa unakuta kwamba katika maandiko kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika ili ukuu wa Bwana ukaonekane. Bwana asifiwe. Ukisoma katika mstari wa 17 inasema ya kwamba msidhani ya kuwa nilikuja Kuitagua torati au manabii. La, la, si kuja kutagua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambieni, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yote moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakaye vunja amri moja kwa hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Yesu hakuja ni kwa sababu ya kuitoa, haleluya, ama kuipinga yale ambayo yalikuwa, bali alikuja kutimiliza. Na Biblia inasema ya kwamba kuna kitu ambayo amesema hapo, yule atakayevunja amri hii na akafundishe asiyatende. Haleluya! Hebu sikia hapa, yule atakayevunja amri hii na aifundishe na asitende, Biblia inasema ya kwamba huyu ataitwa mdogo kabisa kabisa. Haleluya! Anahesabika mdogo. Imagine venye niko hivi, alafu sasa inaonekana kama mtu mwenye kuzaliwa juzi. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Lakini yule atakaye zitenda na kuzifundisha, Biblia inasema ya kwamba huyo atakuwa mkubwa katika ufalme. Haleluya. Tuko katika test. Sisi ni chumvi, sisi ni nuru. Bwana asifiwe. Sasa unasikia kwamba ukivunja wale wako na unafundisha bado, kama mimi venye niko hapa nisiyatende, nahesabika mdogo. Haleluya. Maana neno la Mungu ni wazi, ukiyatenda na kuyafundisha, Biblia inasema ya kwamba utaitwa mkubwa katika ufalme. Kwa hivyo ukubwa haukuji tu hivi hivi, kwa sababu umeamka asubuhi ukajiita mtume, kwa sababu umeamka asubuhi ukajiita nabii. Bwana asifiwe. Kwa sababu umeamka asubuhi ukajiita pasta. Hapana, kuna kazi ambayo iko hapo ambayo ina. Haleluya. Acha tuingie katika Mithali 6. Kwetu ni utangulizi kidogo kidogo. Katika hiyo Mathayo 6 tuangalie ni nini ambayo Kristo anasema mahali pale. Ukisoma kuanzia 1 inasema ya kwamba angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako na wa kushoto usijue ufanyalo mkono wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba usifanye chochote kusudi kutazama na mtu, usifanye chochote ili ufurahiwe tu na wanadamu. Bwana asifiwe. Bali ufanye kwa Haleluya. Biblia inasema ya kwamba tusifanye kama Mafarisayo. Bali pengine inasema ya kwamba wanapenda kuomba maombi marefu, nguo ndefu, alafu sala mrefu. Haleluya. Na kusalimiwa barabarani. Lakini haya mambo yote hafanyi ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu, anafanya ni kwa sababu watu waone. Haleluya. Hata kama unataka kumfanyia Mungu jambo, usifanye kumfurahisha mtu, kwa sababu ukifanya hivyo, hiyo yako itakuwa imeishia hapo. Bali fanya ni kwa sababu ya Mungu muumba wako. Fanya ili ukamtukuze Bwana. Tena ukifanya kitu usijipige panda ukasema nani kama mimi? Haleluya. Nani amefanya jambo kubwa kuniliko? Ama ukakae ukaanza kuwaza. Haleluya. Maana wakati umejitolea kufanya jambo fulani, wakati tu katika mawazo yako umesema hivi nafanya ni kwa sababu ya Mungu, hicho kitu hata kama ni kitu ulikuwa umechukua tayari kinakuwa kimetengwa. Bwana asifiwe. Hapo hapo kinakuwa kimetengwa, hicho ni cha Mungu. Bwana asifiwe. Lakini wale wako usifanye kitu kuwafurahisha wanadamu, maana hiyo ni kazi ya Mafarisayo na Masadukayo. Haleluya. Kusudi wapigiwe makofi na kuonekana ni watu wanajua hii kazi, watu wanajua kuhubiri, ni watu wanajua sheria. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hiyo hakuna faida utapata kwa Mungu, hiyo umeshalipiwa hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza hata katika hali ya kufunga unasema ya kwamba nitafunga siku 40 ni kwa sababu ya jambo moja ama mbili, lakini hiyo jambo kumbe haufanyi ni kwa sababu ya Mungu. Wewe tafadhali pia tu ushibe, wachana na hiyo maombi, maana haitakufaidi chochote, haitakusaidia. Haleluya, haitakusaidia. Ni maandiko, haitakusaidia chochote. Ile ina faida ni kwa sababu ya kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Maana ukumbuke ya kwamba kila mtu ameitwa kivyake, ndio? Kila mtu ana mwito wake kivyake. Kwa hivyo kazi moja kuhesabiwa, hautahesabiwa kazi yangu. Haleluya. Utahesabiwa kazi yako. So kama wewe unajitoa ni kwa sababu ya Mungu, fanya kwa sababu ya Mungu. Haleluya. Maana kuna kitu unaweza fanya. Haleluya. Unajua nilikuwa naangalia wakati mwingine Bishop Ben akihubiri, kuna jambo ambalo alisema hapa na akasema ya kwamba kuna watu huwa wanasimama na yeye na wengine hata sijui watu hapa wameokoka, lakini akitana kuna jambo ama kuna kitu ambacho kinahitajika katika huduma, yeye anajikutana tu umetoka pande na pande. Bwana asifiwe. Yaani huyo mtu yaani hata hataki hata kujulikana, hakuna siku utamuona akisema ni mimi nilifanya hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyo ni yeye. Bwana asifiwe. Amefanya kwa moyo, kwa sababu akijua hii ni kazi ya Mungu ninafanya. Lakini kama angekuja na asimame ndio apigiwe makofi, aonekane katika moyo wako useme nani kama mimi, hiyo kazi wachana nayo. Bwana asifiwe. Hata kama ni kuhubiri, hata kama ni kuimba, chochote unafanya kwa nyumba ya Mungu, usifanye kutazama. Fanya ni kwa sababu unajua unamfanyia Mungu. Bwana asifiwe. Unaweza fanya, sio kila kitu utakupigia makofi. Bwana asifiwe. Nitaka kuna mambo mengi ambayo hutafurahia, lakini wewe katika moyo wako unajua kwamba hii nimejitoa ni kwa sababu ya Mungu, una faida nini? Hata usilalamike. Bwana asifiwe. Hata ukifanya kazi ya Mungu kwanza kupigiwa makofi, ukose kushangiliwa, shukuru Mungu ni kwa sababu Mungu aliye siri atakujibu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Maandiko inasema ya kwamba tusiwe kama Mafarisayo. Mafarisayo. Farisayo ni mtu wa kushindana. Unakuta ya kwamba mtu anasema yeye ni mchungaji, lakini anafanya kitu ni kwa sababu ya kupigana na mwingine. Hiyo sio ukuhani. Hiyo afanye ni kwa sababu ya Mungu. In fact hiyo anafanya ni kwa sababu ya biashara zake. Haleluya. Lakini mtu ambaye ana mwito hana haja ya kushinda akibishana na mtu. Hana haja. Maana anajua kwamba haitamsaidia. Haleluya. Example, nikuje kama vile ambavyo pengine tunaimba hapa. Nikuje nifanye kitu ama niimbe niseme leo ni mimi ninaimba. Haleluya. Hata mwingine sitamchezea kiburi, niimbe kabisa. After that nitasaidika na nini? Bwana asifiwe. Haitakuwa ya faida. Maana nimefanya kwa kusudi langu, si kwa sababu ya Mungu. Na hiyo sio huduma. Bwana asifiwe. Hiyo ni unafiki ambao Biblia inasema ya kwamba tusiwe kama Mafarisayo. Unataka kushindana na fulani, wewe unajua maisha yake, wewe unajua venye ameitwa. Haleluya. Maana kuna mwingine ni mwimbaji, unakuta anakimbishana na mwombezi. Sasa wewe si ufanye kazi yako. Ati sasa mimi nataka nipige 3 hours nikiimba nishinde fulani, ama nataka nihubiri masaa 8 nikipigana fulani. Hiyo si kuhubiri unahubiri. In fact hiyo inaitwa kelele. Haleluya. Hiyo ni kelele. Lakini utakaposimama ni kwa sababu ya kusudi la Mungu. Mungu atakujazia ushangae. Ukiendelea katika mstari wa 5 inasema ya kwamba tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Haleluya. Hili jambo kuna watu wengi sana ambao huwa linasumbua. Maana ukisoma hapo imesema ya kwamba usalipo usiwe kama mnafiki. Kabla hata hujaanza kuomba, Mungu anajua kile ambacho unahitaji. Ni kweli? Bwana asifiwe. Kabla uende mbele zake, yeye alishakuona kitambo, hata ako na jibu yako. Sasa hapa Biblia inasema ya kwamba usiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi. Bwana asifiwe. Huko kila madhabahu, kila mahali ako, lakini si kwa sababu ya Mungu. That's why unasikia Biblia inamuita mtu wa aina hiyo mnafiki. Kuna watu wanafanya namna hii, na niseme hivi, maana ni ukweli. Unakuta kwamba mko katika ploti, siko kwa nyumba yako na wengine wa mtu anainua sauti, na hata watoto wengine wanaenda shule, unawapigia kelele. Bwana asifiwe. Maandiko imesema ya kwamba funga mlango wako, ndio kwako, wacha kusumbua watu, maana kabla hata hujaomba Mungu anajua moyo wako, anajua kile ambacho unahitaji. Haleluya! Sio lazima uinue sauti, sio lazima nikiomba, yani ninaombea hapa, lakini mtu mwenye ako kwa ile kona pande ile anasikia. Hiyo ni kusumbua, nasumbua watu.
Haleluya. Hiyo ni kelele, hapo hakuna maombi unafanya. Hakuna. Unakuta mpaka watu wengine wanahama ploti kwa sababu ya hizo vitu. Niulize swali. Huyo mtu unaweza kumwambia kuhusu Mungu akusikie? Haleluya. Lakini huyo mtu unaweza kumwambia kuhusu Mungu akusikie? Na wewe kwanza ndio umefanya akahame. Haleluya. Kama hata kumwambia sasa ukamwambia hivyo. Wacha kusumbua watu. Bwana asifiwe. Maana hata hujui kama hata yeye anaomba. Maana naweza kuwa ninahubiri hapa na mwingine uko hapo tu unaomba. Unajua sio lazima nione ukifanya ukinini ukiomba tunaomba. Bwana asifiwe. Okay. Haleluya. Niseme kwa sababu hili jambo limekuwa kikwazo kwa watu wa Mungu na kufanya kitu kwa kutokujua. Maana ukisoma Biblia inasema kwamba wanadhani kwa kutoa hiyo kelele, hiyo sauti kubwa, na uko kwa nyumba, najua kanisa leo ni Jumapili, leo tuko kwa ibada. Haleluya. Lakini jamani, usiku tena ni kwa nyumba na kwa jirani. Wacha kusumbua jirani yako. Ili anapokuangalia anaona Mungu kwako. Haleluya. Maana Biblia inasema ya kwamba unaomba, yani maombi simefunuo na haleluya. Wewe unaomba. Kwa hivyo wacha wokovu yetu ikuwe thabiti. Bwana asifiwe. Isiwe ni kikwazo. Bwana asifiwe. Ili unapoambia mtu habari za Mungu anaona huyo. Lakini usimwambie mtu habari za Mungu anaona shida. Anaangalia hata akikufuata atakuwa na shida hata kuliko ile alikuwa nayo. Bwana asifiwe. Hiyo ni kumaanisha hakuna Mungu ndani yako. Wewe hauna pesa. Haleluya. Kwa sababu unakuta huyu ni wa Mako, huyu ni wa ACK, huyu ni wa hii, huyu ni wa hii. Hatufanyi vitu vya siri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapofanya, wacha wokovu yako ikuwe na test. Usifanye kitu kusudi watu wasikie. Hadi sasa ninaomba watu wajue ninakuwa mwombezi. Sio ndio kwa. Bwana asifiwe. Hapo hakuna maombi unafanya. Maana mambo hata ukikaa hapo na uombe. Uombe unakuwa kwa wakati mtu anakuwa mgonjwa, hata anakuwa na sauti kweli. Sisi tusemezane, mtu anakuwa na sauti. Kwa sababu unaomba yako. Hata mtu akiwa hapa anaweza asikie ndio unasema, hiyo Mungu, kwani Mungu huwa hajibu hiyo maombi? Haleluya. Anakujibu vizuri sana. Kwa sababu ndio naomba, lakini inatoka katika moyo, unaomba ukimaanisha. Lakini kelele kufanya ndio unasumbua watu. Hapo hakuna maombi inafanya, hiyo ni kelele. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana ukisoma katika mstari wa 7 inasema ya kwamba nanyi mkiwa katika kusali musipayuke payuke. Kama ni yangu inasema hivyo. Haleluya. Katika mstari wa 7. Najua kama ni yangu inasema hivyo, nitaachia tu hapo kwa sababu sitaki niongee kitu hapo. Ama yako inasema aje? Imesema usipayuke payuke, ingesema upayuke payuke. Bwana asifiwe. Kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Bwana asifiwe. Mungu hasikii maombi kwa sababu unaomba masaa marefu, ama unatoa sauti kubwa, ama uko na sauti smart. Hiyo ni yako. Haleluya. Unatazama moyo, unafanya ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yako iko na faida kwa kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Mpaka hapo malizia hapo.
Nisome katika mstari wa 8, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi nanyi salini hivi. Ukiangalia katika sala ya Bwana unakuta ya kwamba ni simple but very strong. Haleluya. Unaweza angalia useme ya kwamba hii tu sijui ni ya kina fulani, inaonekana ndio maana Yesu hakuwa ameweka mambo kwa urefu, lakini alikuwa ameweka kwa undani. Bwana asifiwe. Na katika hiyo mambo yote ambayo katika hiyo mambo yote tukumbuke ya kwamba Mungu ni upendo na sura yake ni upendo. Haleluya. Maana katika hiyo yote inasimulia mambo ya upendo. Najua ni mrefu lakini itabidi nimalizie hapo. Ukumbuke ya kwamba usifanane na mataifa, maana ukifanya hivyo hakuna wokovu itaonekana ndani yako. Hakuna. Hata ukishinda ukisema umeokoka, kwa ile si ndio huwa tunaona kama umeokoka. Si wewe, wewe huwezi kujua. Wewe hauwezi kujua. Wewe kama kuzunguka ndio wanajua huyu mtu ana Mungu ama hana Mungu. Barikiwa.